Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Microsoft Word, na katika video hii tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kuformatting text yetu na kuiweka katika muonekano na style ile ambayo sisi tunahitaji. So hapa nimeweka mwongozo katika dokumenti yangu ambayo itaniongoza mimi kuweza kufanya hivyo vitu ambavyo ninahitaji kwenda kukufahamisha. Mfano, tutakwenda kubadilisha font ya text zetu. Pia tutakwenda kuweka bold text zetu, nitakwenda kufahamisha jinsi ya kufanya hivyo. Tutaweza kuona jinsi gani ya kuweka italic text zetu, tutaweza kuona jinsi ya kupigia mstari underline maandishi yetu. Vile vile tutaona jinsi ya kubadilisha color ya text zetu, na pia tutaweza kuona jinsi gani ya kuweza kuifanya text yako ikawa kubwa na ikawa ndogo, tunasema font size. Vile vile tutaweza kujifunza jinsi ya kuweka highlight katika text zetu na kubadilisha muonekano wa text zetu kwa kuweka kama ni uppercase ama lowercase. So vitu vyote hivi una uwezo wa kuvifanya katika Microsoft Word, na video hii ni special kwa ajili ya kukufahamisha wewe vitu vyote hivyo jinsi gani ya kuweza kufanya katika Microsoft Word. Na huu ni mwendelezo tu wa video zilizopita ambazo tumeanza kujifunza Microsoft Word. Tukimaliza kujifunza Microsoft Word, itafuata software nyingine ya Microsoft ambapo tutaingia katika PowerPoint, then tutaingia katika software nyingine baada ya kumaliza PowerPoint. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yangu, usiwe mbali na channel yangu ili uweze kujifunza vitu muhimu kama hivi. Ni muhimu kuweza kuvijua kwa sababu tumekuwa tukivitumia katika maisha yetu ya kila siku. Katika shughuli zetu za kila siku tumekuwa tukitumia hizi software za Microsoft kuweza kufanya kazi zetu. So nikianza na hii ya kwanza, jinsi ya kuweza kubadili aina ya font. Jinsi ya kubadili aina ya font, just highlight hiyo font ambayo unahitaji kuibadilisha. Kwa mimi nahitaji kubadilisha sentence hii hapa nzima. Jinsi ya kubadili aina ya font nimesha highlight kama hivi. Nadhani sote tunafahamu jinsi ya kuweza ku highlight text. Kama bado, ningekuomba ukaangalia video zilizopita, nimeweza kufahamisha jinsi ya ku highlight text. So mimi tayari nime highlight text yangu, then nitakuja hapa juu. Hili box ndilo ambalo leo tuta interact nalo, hili box ambalo linasomeka font. Kuna tools mbalimbali ambazo tutazitumia hapa kufanya hivi vitu ambavyo tumeviongelea hapa katika hii document yangu. So nitakuja huku juu sasa hivi hii font yangu inasomeka kama ni Times New Roman, maana yake hii sentence nzima imejengwa na font ya Times New Roman. Then nikija hapa nikiweka mouse yangu, unaona inasoma neno font, ambapo inanipa na keyboard shortcut Control Shift F ambayo inanipeleka katika kupick new font kwa ajili ya hii text yangu hapa ambayo nimeiselect. Lakini pia una uwezo wa kukliki, ukiachilia hiyo keyboard shortcut, una uwezo wa kukliki hapa katika hichi kiaro ambacho kama kimeelekea chini, ukiklik unaletewa font zote ambazo upo nazo katika kompyuta yako, na ukihover katika hizi font unaona katika hii document yako ile sehemu ambayo umei highlight inabadilika na kuchukua hiyo font ambayo utakuwa umeihover. Umeona? Kwa hiyo utaangalia font gani ambayo inakupendezesha na kuweza kuchagua kwa ajili ya kukaa katika hiyo text yako. So mimi nitachukua hii hapa Algerian. Kwa hiyo kama unavyoona tayari nimeweza kubadilisha font ya maandishi yangu na imekuwa katika font ya Algeria. Unaona? Algerian. So pia una uwezo wa kuibadilisha hapa tena, ukai highlight, ukaja huku juu, ukaklik hapa, ukachagua pengine unahitaji ukachagua hapa Times New Roman, ukairudisha ile ile ambayo ilikuwa awali. So tumeweza kuchagua kama hivyo, na pia una uwezo wa kujua aina ya font ambayo hiyo text yako iko nayo kwa kui highlight tu. Mfano hii tume highlight, tumeletewa hii ni Times New Roman, lakini tuki highlight hii ya chini hapa tutaletewa hii ni Calibri. Kwa hiyo hizi ni font za aina mbili tofauti, hii sentence ya juu hapa na hii sentence ya chini. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha fonts katika Microsoft Word. Ukiachilia jinsi ya kubadilisha font, jinsi gani ya kuweza kuifanya text yako kuwa bolded, kuweza kukoza. Nadhani tunafahamu sote jinsi text ikiwa bold inakuwa vipi, inakuwa ni imekoza sana tofauti normal form. So ili kuweza kuipa bold text yako, just highlight. Kwa hiyo tuta highlight, mfano mimi nahitaji kuipa bold sentence nzima hii, nita highlight. Baada ya ku highlight, nitakuja huku juu katika tools ya font zangu hapa, Nitakuja nitachagua hii hapa B bold. Nikiweka mouse yangu pia naonyeshwa hapa make your text bold, na keyboard shortcut yake nimepewa Control B. Kwa hiyo nina uwezo wa kuclick hapa ikawa sentence yangu hapa yote niliyo highlight imekuwa bolded, na vile vile nikiclick Control Z kurudi nyuma ku unbold, Control Z unarudi nyuma kitendo cha nyuma ulichopita. So nimeirudi nyuma, text yetu iko vile vile. Sasa hivi nitatumia keyboard shortcut kuweza kuibadilisha kuwa bolded hii sentence yangu. Tumeambiwa keyboard shortcut ambayo inatumika kuweza kubadilisha hii sentence yangu iwe ni bolded hizi text zangu, basi kwanza na highlight then na click Control B. Control B tayari text yangu imekuwa bolded kama unavyoona. Hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya text yako kubadilisha ama font yako kuipa hali ya bold. Pia jinsi ya kuweka italic haina tofauti na bold, just highlight your text ambayo unahitaji kuwa italic. Kama mimi na highlight sentence yangu hii hapa, then nakuja huku juu nachagua hii hapa ambayo imekaa alama ya i ikiwa imelala hivi inasomeka italic. Uzuri wa hizi ukiweka mouse yako tu ina pop up jina la hiyo tools ambayo unahitaji kuitumia, na pia inakuonesha ile kama ina shortcut, keyboard shortcut inakuonesha hapa. Hii ni Control I. Kwa nikiklik hapa umeona text zangu hizi hapa zimelala, zimekuwa katika style ya italic. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange maandishi yako kwenda katika italic. Pia nikiclick Control Z kurudi, sasa hivi nimeondoa ile format ya italic, nita highlight, nita click Control I kama tulivyoambiwa ni keyboard shortcut. Nikiclick tu utaona imeweza kuchukua ile effect ya italic. Ukiachilia hapo, nikija jinsi gani ya kuweza kuunderline text yetu, nadhani tumeweza kufahamu jinsi ya kufanya text yetu kuwa italic na kuingiza bold. Sasa tuangalie jinsi ya kuweza kuunderline maandishi yetu. Kwa mimi nahitaji sasa hivi mstari, hili neno mstari ndilo ambalo liwe underlined, kwa nitaliselect hili, nitali highlight. Baada ya hapo umeona nilivyo highlight hapa nimeletewa box hapa. Kwa hiyo kumbe hakuna ulazima kwenda kule juu. Sometime unaletewa box kama hili unapo highlight maandishi yako, ambapo hapa hapa una uwezo wa kuchagua attribute ambayo unahitaji kuipa hiyo text yako na ukaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna njia ya kuja huku juu, na pia kama uta highlight hapa unaletewa ile box ambapo unaweza kuchagua hapa sifa yoyote ambayo unahitaji kuipa hiyo text yako. Na hapa box hili limekusanya baadhi ya vitu kutoka katika ile box la font hapa juu na pia katika box hili la paragraph. Kwa hiyo kama mimi hapa niki highlight nimeletewa na hii ya underline ipo, kwa nita click Control U ni keyboard shortcut yake. So hapa mimi nita click itakuwa underlined kama unavyoona. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya text yako kuwa underlined, na pia na uwezo wa kuselect hii hapa, then badala ya kuclick hapa au hapa, sasa hivi nitatumia keyboard shortcut ambayo ni Control U. So Control U tayari nimeweza kuipigia mstari hii text yangu hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuunderline text yako. Then tukiachilia hapo, jinsi ya kubadili rangi sasa ya text yako, au unavyoona hii text yangu hapa tayari nimeshaibadilisha rangi na ipo rangi nyekundu. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji pengine nibadilishe neno ili hapa rangi, nilipe rangi yake. Kwa hiyo nikiselect tu hapa linakuja box ili hapa, kwa hiyo sina haja ya kwenda kule juu katika ile tools za font za pale juu. Hapa tayari nina uwezo wa kupata color ya kuweka katika text yangu. Sasa hivi text yangu iko katika black color. Kwa hiyo nina uwezo wa kuja hapa nika click katika hichi kiaro kilichoelekea chini, kalitoa rangi tofauti tofauti hapa, nikachagua rangi ambayo nahitaji. Pengine mimi nitachagua rangi hapa ya green. Kwa nikichagua hii hapa tayari text yangu imebadilika, imechukua rangi ya kijani. Vile vile una uwezo wa kuselect hapa, ukaja huku juu, umeona hapa, ukaja katika hii ukaklik hapo, ukaletwa rangi tofauti tofauti, ukaweza kuchagua. Kwa hiyo tayari mimi nimeweza kubadilisha maandishi yangu rangi yake kuwa tofauti na ile ambayo ipo by default inakuwa ni nyeusi. Then ukiachilia jinsi ya kubadilisha font color, nadhani tumeweza kuona namna gani unaweza kujaribu huko na wewe ukaweza kuona the way ambavyo unaweza kuziformatting hizi text zako na kuziweka katika style ile ambayo unahitaji na muonekano ule ambao unahitaji. So tukiachilia font color, tukija katika font size, una uwezo pia wa kuzidisha hizi haya maandishi yako ama hizi text zako kuwa kubwa ama kuwa ndogo. Vile vile una uwezo wa ku highlight kama hivi, ukaletewa ili box hapa, na ukiangalia hili box pia una uwezo wa kuifanya kuwa kubwa kupitia hili box la hapa hapa linalokuja. So una uwezo wa kuclick hapa, ukiweka mouse inasomeka increase font size. Kwa hiyo ukiclick hii unaongeza ukubwa wa ile font yako. Ukiclick hapa ndogo hivi, ukiweka mouse yako linasomeka neno decrease font size. Ukiclick unaifanya inakuwa ndogo. Na kama umenotice nikipunguza hivi na hizi namba hapa zinapungua. Unaona hizi namba zinapungua. Kwa hiyo una uwezo wa kupunguza kupitia huku katika hii A, ama una uwezo wa kuzidisha kupitia katika hii A ambayo inaonekana kubwa kuliko hii huku. So na pia una uwezo wa kuchagua hapa, ukaklik hapo ukaletewa font size mbalimbali. Kwa hiyo utachagua unahitaji size gani na kuweza kuweka. Umeona hii imefanya imekuwa text zetu ndogo sana. Una uwezo wa kuchagua ukaweka size ya text yako, au pia una uwezo wa kuandika hapa ukaandika 100 font size yako na ukaletewa font size yenye ukubwa wa size hapo 100 pixel. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange size ya text yako katika Microsoft Word. Just highlight hiyo text, then unaweza kuja katika box hili hili ama huku juu ukakuta kuna hapa kuna soma nambari hapa. Hapa ndipo ambapo unaweza kubadilisha font size wewe mwenyewe ukaweka nambari ambayo unahitaji. Pengine tayari una nambari yako maalum ambayo unahitaji iweze kuchukua pengine 12 ama 10 na ngapi. Unaweza kufanya hivyo, ukatia hapa namba yako alafu ukaklik enter, huku size ikaweza kubadilika. Ama huitaki hivyo, unahitaji uone the way inavyoweza kukua kubwa ama kuwa ndogo, unaweza kuclick hii A kubwa hapa ikimaanisha ku increase font size yako, ama A ndogo ku decrease font size yako. Na wamekuwekea na keyboard shortcut zao, unaweza kujaribu kuona the way inavyoleta effect. Kwa mimi nikiclick hii naifanya inakuwa kubwa. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kuchange font size yako. Ukiachilia font size, kuna text highlight ambayo hii una uwezo wa kuhighlight text zako katika document yako ndani ya Microsoft Word. Na hii highlight inapatikana hapa hapa katika hii box la font tools zake, ambapo uta highlight hiyo sehemu ambayo unahitaji kuingiza highlight, ambapo mimi nita highlight kama hivi, then nitakuja hapa juu sasa hivi nita click hapa. Ukiweka tu mouse yako inasoma text highlight color. Kwa hiyo nikiclick hapa nitachagua color ambayo nahitaji kui highlight hii text yangu. Ni kama unaipa background color hivi, nadhani tunafahamu. Kwa hiyo mara nyingi hutumika hii manjano, kwa hiyo utachagua wewe ipi unahitaji. So mimi nitaweka yellow. Then kama unavyoona hii ni tofauti na hapa, kwa sababu hii nime highlight na hii nime highlight, lakini hii ndani yake nimeitia rangi nyekundu, na tumefahamishana hapa jinsi ya kubadilisha font color. Kwa hiyo una uwezo wa kuingiza rangi nyekundu humu wewe mwenyewe, una highlight then unakuja hapa una click unachagua rangi. Kwa hiyo utachagua rangi humu, utaipa nyekundu hapa, itakuwa tayari umeweza kui highlight na kuipa font color hii sentence yako ama hii text yako hapa. So ukiachilia hivyo, kuna jinsi gani ya kuweza kubadilisha muonekano wa text zako, mfano kuifanya iweze kuwa kubwa, hiyo sentence yako ichukue uppercase zote ama ichukue lowercase zote, una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo mfano umeshaandika sentence kama hii, lakini unahitaji hii iweze kuwa na hati kubwa. Utawezaje kufanya hivyo? Uta highlight hiyo text yako, utakuja huku juu kuna hii A mbili hapa, A kubwa na A ndogo. Ukiklik hichi kiaro kilichoelekea chini, kwanza ukiweka mouse tu unaambua change case, change the selected text to uppercase, lowercase or other common capitalization. Kwa hiyo nikiklik hapa naletewa zile options zote ambazo naweza kuzichange hiyo text yangu. Kuna sentence case, kuna lowercase, kuna uppercase, kuna capitalize each word. So mfano hii tuifanye kuwa ni uppercase. Kwa hiyo hizi zote zitabadilika, zitakuwa na hati kubwa. Kwa nikiklik uppercase, umeona tumepata hizi zote zimebadilika na kuwa na hati kubwa. Vile vile una uwezo wa kuja Ukabadilisha ukaweka lower case zote zote zikawa katika hali ya udogo, umeona herufi ndogo zote. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha hizi case za text zako ukachagua. So umeona, nadhani umeweza kujifunza vitu vingi katika video hii. Nadhani vingine utakuwa ulikuwa uvifahamu, ama kama ulikuwa unavifahamu umepata kukumbuka kidogo, pengine ulikuwa hujatumia siku nyingi Microsoft Word. So tuendelea kujifunza vitu vingi sana katika Microsoft Word. Hizi ni software ambazo more powerful, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinafanyika ndani ya hizi software. Usiwe mbali na channel yangu, pia share na wengine wapate kujifunza. Kama kuna sehemu ambayo hukuielewa ama umeganda huko katika ufanyaji wako, pengine mimi huko nilikuwa nikifanya haraka haraka, lakini wewe huko step ambazo nikipita wewe kwako hazipo, unaweza uka comment katika comment section, tukaweza kusaidiana na kuja kupeana njia nyingine ambazo unaweza kufanya vitu vyote hivi ambavyo tumevifanya leo katika video hii. So asanteni sana, tukutane katika video inayofuata. Usikose kulike video hii kama umeweza kujifunza kitu ama umependa kile ambacho nimekuja kukusogezea. So asante sana.